Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kaonyeshe Waislamu, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mko mnaona vitu vyenye viko vinapita kumtandao kwa huyu wakati. Kuna venye nimesema, kuna venye vimekuwa vimeshasemewa mwanzo na kuna venye vimesemewa nyuma yangu. Nakumbuka imekuwa ni 2014. 2014 nimekuwa nimeenda kwenye concert. Nimekuwa naishi Nyakabiga kwenye wananjua, nimekuwa naishi Nyakabiga ya pili kwa Mama Tania. Nimekuwa naishi na Mkombozi na wakina Elise Boy na wengine washikaji wengi tu. Nilipokwenda mkonseri, konseri sijaanza kuimba, nikaona message inaingia ndani ya simu. Message inasema huyo mtoto unajivunia sio wa kwako, ni wa mdogo wako. Nilipoona message nikashtuka, na mwenye amekuwa ameituma amekuwa mwenye wanasema ni mzazi mwenzangu. Kutizama ile message nikamwambia mke wangu, unaona hii message? Akaniambia, achana na hivyo vitu kwanza, fanya kazi ya watu imekuleta. Ikanibidi mimi nipambane kwanza na kazi na maisha. Nikamaliza kufanya hiyo kazi, ikabidi tuteremke tuje Bujumbura. Tulipoteremka tunarudia Bujumbura, tukafikia nyumbani. Mkombozi amekuwa iko pale. Nikamuita, kaka, vipi? Safi, mambo poa ya. Nikamwambia, unaona hii message yenye dada yako ameniandikia hivi kweli? Unaona kweli hii message ni message nzuri? Mkombozi akatizama ile message akaniambia, kaka, hii message inafaa utafute watu wazima, watu wakubwa, alafu mtafute na huyu mwanamke muikae chini, haya mambo muyamalize mapema, sababu haya mambo mimi ananitia oga. Nikamsikiliza ndugu yangu gisi alivyoniambia, nikawasha gari. Nilipowasha gari nikaenda kwa mamake na Shanela. Mungu amweke mahali pema, pasa amekuwa kingali mzima, amekuwa jafu. Nilipofika kwa mamake na Shanela nikamuonesha ile message, nikamwambia unaona venye mtoto wako kaandika. Mamake akashangaa akasema, uyu mwana yarozwe change yasaze mu mutwe habaye iki? Nikaiseye kumfafanulia, unajua ni mzazi na yeye, ili akomprendre. Akaniambia ya we genda je ndavugana nawe. Mimi nikatoka nikaondoka nikarudia nyumbani. Nilipofika nyumbani mke wangu akanambia, umeshaenda kwa baba yako? Nikamwambia nimekuwa nimesahau kwenda kwa baba. Nikaenda kwa baba. Nilipofika kwa mzazi wangu pia amekuwa kingali mzima, Mungu amweke mahali pema, ameshafariki. Mzazi wangu nikamuonesha ile message ya kusema kama message inasema huyo mtoto mwenye unang'ang'ania sio wa kwako, ni wa mdogo wako. Baba ile message akaitizama, baba roho ikamuuma, akanambia mwanamke ana akili nzuri, anataka kuwachonganisha mwa mtoto zangu, usimsikie. Mimi nikavumilia, japokuwa message nikaonesha onesha wa ndugu zangu wa moja wa moja, nikakaa kimya, sikutaka kusambaza hayo maneno. Nikapitia na marafiki wake wengine nikawaambiambia parmi wa rafiki zake wa huyo Shanela. Niliporudia nyumbani nikakaa kimya, nikasema haya ni mambo ya kawaida, acha nipotezee tu. Ti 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 ti, pakapita muda. Muda uliopita Mkombozi akaniita kama siku mbili tatu hivi. Pamekuwa pako watu wananitafuta, wametoka Rwanda, wamekuwa wako pale Kuribabe. Mimi karibidi niende pale Kuribabe na mke wangu. Tulipokwenda tukingali tunaparkingia tu gari tu, tukasikia rafiki yake ya Shanela anamchokoza madami, eti njoo tusalimie, njoo msalimie bi mkubwa, hata unafanya hivyo bi mkubwa ni huyu. Kabidi tu relax kwanza. Akarudia mara pili akasema, Loliane, wewe ndo niko naambia njoo msalimie bi mkubwa wako. Bi mkubwa ni nani? Shanela. Amekuwa amekaa na huyo Chloe na wengine mwanaume bwana Chloe wako anakunywa pombe. Sisi tukawa kama vile tumepuuzia, lakini neno lenye Shanela amesema ndio limenifanya mimi niende kule. Shanela akasema achana na hao wapedei. Aliponambia tuachane na hao wapedei, roho ikaniuma. Ikanibidi niende paka kwa Shanela. Nikamwambia Shanela, kwa nini mnanitukana ile? Oh, mimi hata kama mimi unitukani, mimi unafikiri ni kama zamani hivi, mimi nimeshaka kuwa na mimi na nguvu nishanene. Nikamweka kofi kwanza, akili zirudie, nikaona kama vile amelewa vile. Nikampiga, najua sikawi yake. Akataka kuleta fujo kuingia tena, akaingia chini ya meza, nikamtoa, nikamuongeza makofi, nikamfuata na makofi mpaka kule chini ya meza, nikamnyang'anya na meza, nikatupa pembeni. Ule bwana amekuwa pamoja naye akataka kuingia, nikamziwia, nikamwambia nitakuumiza sasa hivi.
Kuona kama ameshindwa kwangu, akataka afate kwenda kumpiga mke wangu. Mimi ndio nikamfuata sasa ule jamaa na ule Chloe, wakataka watu watakie wote. Ikabidi Mkombozi akaja na wale wa jamaa wakaja kutuamua. Imekuwa 2014, narudia kusema, ndipo aliponiandikia hiyo message ya kusema kama mtoto sio wangu, mtoto ni wa mdogo wangu, niko najivunishia mtoto mwenye sio wangu. Niko na preve hapa mbele. Kwanza ya yote namuomba msamaha Mkombozi kuona nimechukua hii audio nimewatilia watu wasikie bila ruhusa yake, kwa sababu Mkombozi ni mtu mkweli. Utanisamee kaka Mkombozi.
Inakuwaje brother?
Eba fresh kabisa kaka.
Eh bana, mimi nilikuwa nasema hivi, uko unaona vitu vya dada yako iko naandika.
Sijafuatilia, najua tu kuna kesi za mtoto.
Dada yako mimi anasema kama mimi ndo nimekuwaga wa kwanza kukataa mtoto. Unakumbuka message niliyokuonesha natoka milimani, tunaishi kwa Mama Tania.
Da yake ndio.
Gisi ameniandikia kama mimi ndo eti unakumbuka vyote?
Kwamba sio mtoto, mtoto sio wako, wala wako sisi.
Eti mtoto sio wangu. Aha. Mtoto wa mdogo wangu. Unakumbuka hiyo message?
Kumbuka ya.
Aha. Afu unakumbuka siku apre pamba pita kama ni inga mbili kama ni tatu, tukakutaniana kulibabe, umeniita nende nikaonane na wanani wa journaliste wa Rwanda. Unakumbuka hicho kipindi eh?
Nakumbuka hiyo.
Aha, amekuwa amekaa yeye na Chloe na bwana Chloe. Unakumbuka hicho kipindi?
Ndio,
Akanambia mimi niko PD, mimi siwezi kuzaa mtoto kama ule. Unavikumbuka Mkombozi?
nakumbuka sana, nakumbuka sana.
Mimi nikakasirika nikampiga wabwana ule bwana wake Chloe akataka kumpiga Loriane wakichangania. Unakumbuka?
Nakumbuka ile kesi.
Ha, wote wakasimama ikawa fujo pale, tukataka kupiga. Sijui kama unakumbuka hivyo vitu.
Nakumbuka kabisa.
Sasa huyu mtu kweli kwenda kuongea vitu ya uongo vya vile, anataka kweli matatizo, anataka watu wamvulie masiri, baadaye waseme kama tuko watoto wabaya. Sasa hasa mtu mwenye amesha kuvulia adabu vile anasema vitu ya uongo, unaona kweli kuna mtu hapo tena
Nilikuwa
iwe yote jutu ya mfaranga wenye wanataka kumuoesha huyu mtoto, afu ndo wako wananitukana mimi, wananionyesha kama mimi sifai. Eh bana, mimi najua wewe usemaji uongo Mkombozi, uko mtu unasemaga ukweli. Mtu wowote mwatakuuliza historia. Mimi nimeshaongea hata kuma reseaux sociaux, kama unakumbuka hivyo vitu vyote unavijua.
Ndio, kwa kweli.
Eh bana, ndugu yangu, wallahi unisaidiage, uambie watu ukweli, kwa sababu iko asema vitu ya uongo sio vizuri.
Sijafuatilia kipindi chake, sasa nimtumie hii nisikize.
Unasema nikutumie
Nataka nisikie taarifa ambayo alifanya nisikie.
sawa, mimi nakutumia kaka. Ay.
Kama gisi mnavyosikia Mkombozi anaongea, nimemuuliza hivyo vitu vyote, umesikia anakataa, sababu Mkombozi ni mtu mkweli, hasemagi uongo. Anasema kama mimi nimemkataa mtoto mu 2020, ndo nimekataa mtoto sio wangu, japokuwa yeye amekuwa ameshaniandikia message tokea mu 2014. Sasa mu 2014 na mtoto amekuwa anaishi kwangu, na mimi sikufanya fujo hata moja, nimekaa zangu kimya, nikaendelea nalea mtoto wangu. Alipoona hivyo kama mimi nimekaa kimya na nimekaa naume, sikutaka kufuatilia na maneno yake ya kijinga kijinga, akaanza kuwa anamwingia mtoto mkichwa na maneno mengi. Mtoto akienda kule kwa baba yangu wanamtia maneno mtoto, au nakutana amemchukua ameenda naye. Nikasema hivi vitu hivi inafaa viishe. Akaanza kusema sema kwa television online. Miaka mitatu tu haijaisha, amefanya media tu, ametembea television zote online, anaenda anasema kama mtoto iko na baba yake, kwa juu mwenye anajua mtoto ni wa nani, ni mama, ndio gisi anasema. Mimi nikawa namchukulia tu poa, kwa sababu namjua kama hana akili nzuri na mambo anaongelea yenye mtu wowote ule akiasikia akifata ukweli anaona kama kuna kitu kinakosa huyu mtu. Aliposema mimi mtoto sio wangu kuma TV online, mimi nimekuwa nachukulia poa na nadanganya. Kuna sana vitie mu mtaani, nasema mimi sikuzaaga na ChannyQueen, nimezaa na Shanela. Inakuwa vitu vinakuwa vimefupaa hivyo, vinafubaa vinakaa kimya.
Sasa mimi nilipoendelea nalea mtoto wangu, mtoto akawa anaenda kutembea kule, maneno yakawa mengi, wakamchukua kabidi wamtie politike mtoto aende kuishi kwa mama mdogo. Kwenda kuishi kwa mama mdogo ni aje? Babangu alipofariki mu 2020 kilioni, baba akazikwa kila kitu. Apre kuzikwa mtoto, nikataka nimchukue mtoto wangu nirekipere mtoto wangu juu si wote tunajua tuko Waislamu, kilio tunaendaga kulala kilioni kwa mzee. Mtoto wakamninyima. Ah, unaona mtoto abaki hapa, hapa ndo atapewa education nzuri, hapa ndo hivi. Wewe nani anasema hivyo? Mke wa babangu. Mimi sijui complot zao za wako wanafanya huko. Mimi kaka zangu kimya. Nikasikiliza familia jinsi inasema. Nikasema hivi familia wote wameshasema hivi, wa ndugu zangu, wa dada zangu. Nikasema acha niache nisiforce. Nikaacha mtoto pale kwa babangu. Unajua katika familia mzazi mkubwa akishakufa kuna ugomvi unakuaga katika watoto, katika wamama, panakuwa vitu vya roho roho mbaya. Sasa mimi sikuwa napenda hivyo vitu. Mambo nilikuwa naona yote nilikuwa navumilia, lakini nikawa najikausha, sitaki huyo ugomvi, nikajiepusha nao. Nikamaliza kama muda sifiki pale nyumbani. Kuacha kuwa nafika pale nyumbani, kumbe ndo gisi wanaenda wanamtia mtoto vilisi mkichwa, kila siku wanamuongezea maneno, kila siku wanamweka vitu. Mimi nikaona nikakaa kimya tu. Nikimuona mtoto naona ananipita bila kunisalimia barabara tu. Nikimuona mtoto tunakutana naye marestora iko na wanaume, hanisemeshi, naogopa hata kusema, naona tapigwa. Shahidi yangu nani? Amiri Pro. Tumekaa tunakula mrestora, mtoto wangu yuko na wanaume wako pale, wako nakula. Akaniambia si mtoto wako huyu? Nikamwambia ndio. Akaniambia ni hatari kubwa sana, haiwezekani aikae pale bila kusalimiana kwa baba yake. Tukikutania penaenda kuchukua masinema, yeye na mama yake wanakuja wanasalimia watu wote, wanaongea na watu wote. Mimi nazarawika, nakaa kimya, wanisemeshi, najikaza tu kama mzazi. Tukikutania maklabu huko, ameenda maklabu mamalibu usiku, masaa 6 usiku nini, nakaa kimya juu sina nitakuja kufanya jambo la ajabu, kupigana au kumpiga au mwanaume kwa pamoja, nije kuingia kufungwa bure. Nikiwa kwenye makonseri tumefanya mumastade usiku saa 6, saa 7, 8, saa 9, naona Chanel anamleta mtoto kwenye hayo makonseri. Maanake mtoto anakuwa haiko stable, mtoto anafanya venye anataka. Mara kwa mama yake anamaliza miezi 5, 6, mwaka, mara kwa bibi yake. Yani hakuna ile education yenye mimi nilikuwa nampa mtoto wangu, nataka mtoto wangu awe nayo. Mtanisamee kuongea hivyo. Sasa yeye amesema mimi mtoto toka mu 2020 mpaka 2026 sijaongea naye, sina relation naye, lakini ni uongo huyo wote. Chanel akaanza kuweka ile manani ku réseaux sociaux. Alipoanza kuweka vile vitu kwa réseaux sociaux, mtoto akaviona, akanipigia simu. Hiyo siku nimekuwa nimeenda kufanya kipindi. Sasa nilipofika pale ku Source du Nil kufanya kipindi, pembeni yake pamekuwa biro ya shahidi wangu. Huyo shahidi wangu anaitwa Nelly Nati. Mtoto alikuwa ananipigia simtiki, ananiandikia ma message simwitiki. Jua amekuwa ameshaandika message nyingi sana, najikausha. Akanipigia direct. Aliponipigia direct nikaitika simu. Akaniambia, baba, mimi nataka tuonane, kuna vitu nataka tuongee. Nelly Nati akanikosea, unajua ni kama sister wangu. Akanambia, nakuomba Lolilo kwenda kumsikia huyo mtoto ujue kuna tatizo gani, labda anaweza kuwa amepata matatizo. Nikamwambia acha mimi niende nikamsikiliza, hakuna shida. Nilipokwenda kumsikiliza mtoto, mtoto akaniambia hivi vitu vya mama iko anafanya kwa réseaux sociaux unaviona? Nikamwambia na mimi naviona hivyo hivyo. Akanambia mimi sivipendi, msimamishe. Nikamwambia mimi sijasema kitu, sijakukataa mimi. Akanambia hivi, mimi nashindwa hata kwenda kwa masomo kwa sababu ya mama yangu venye iko anasema kwenye ma réseaux sociaux, wenzangu watanicheka, wataniona kama sina wazazi. Nikamwambia mimi sijafanya kosa, sijakakukana mimi kwa réseaux sociaux. Mimi mpaka leo niko nasema kama mimi wewe ni mtoto wangu, mimi hapo tuko pamoja naye 2023 wapi tuko pamoja, nimeenda kumchukua, tuko fasi moja panaitwa kuna Piroge. Tulipoikaa naye pale akaanza kunambia hayo mambo ya mama yake anasema kwenye Facebook wapi, hayataki tena. Nikamwambia sio mwambie wewe tena. Akanambia tokea leo mimi nataka hivi vitu vionekane kama ni vya uongo. Tokea leo nataka uone nibeba kwa masomo na gari wewe mwenyewe kama jinsi unabeba wadogo zangu. Nikamwambia hakuna tatizo.
Nitakubeba kwa masomo na nitakuwa nakuja kukuchukua ukimaliza kusoma. Akanambia kwanza nataka ukaniombee ruhusa. Nikamwambia nataka tu nikuombee ruhusa, hakuna shida, twende. Tukaenda pamoja mpaka kwa masomo yao. Nikamwona prefet de discipline, nikamwona na directeur wamekuwa pale. Nikamwambia nimekuwa nataka kuwaomba, wakafurahi kuniona, tukaongea. Unajua gisi mimi niko peace, niko mtu wa watu wote. Wakaniambia, nikamwambia japokuwa nimekuja hapa, nimekuja kuombea ruhusa mtoto wangu. Mtoto wangu tunaingia mu mois de Ramadan. Mtoto wangu anafunga, ni musulman, hawezi kuvaa majipo mdogo na hawezi kutembea nywele ziko wazi. Sasa nimekuwa nataka mnawaomba mtusaidie, atake wazazi mtusaidie, wana anatia mjitandio na anavaa suruali ndefu. Wakanikubalia, wakaniambia hamna problemi, hivyo wamizilima wengi wanavifanya hapa, kwa nini wewe sifanyi? Wakanikubalia, nikawashukuru. Sasa anasema mimi toka 2020 sijaongea na mtoto wangu. Aoni kama anasema uongo huyu mama. Mimi niko hata na mapreve.
Kama mnavyoona hii picha inavyoonyesha, wenye kujua Snapchat, unaona date hapa inakuonyesha date, mwezi na mwaka. Wenye kujua Snapchat inaonyesha kama mambo wanaoongelea sio kweli. Hapa tumekuwa mrestora na wandugu zake wako wanangojea chakula tuchangie. Unaona kama maneno wako naongea ni ya uongo, vitu wenye wako nasema sio vyenyewe.
Lolilo nasikia sasa leo ni PDD. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenye kukutukana kuchagulia tusi. ChannyQueen au Shanela au Chanel, na kuomba acha kuwa unasema kama mimi Lolilo ndo nimekufundisha ubandi. Acha kuwa unazungumza watu kama mimi ndo nimekufundisha kuwa mguruguru. Hapana, mimi Lolilo nimekutana umeshakuwa mguruguru. Mimi Lolilo nimekutana umeshakuwa na wabwana, umeshawajua wabwana. Mimi nakumbuka ya mara kwanza mimi na wewe tunajuana. Tumekuwa tumepanda mimi na wewe mkosere Gitega. Tukafanya kosere, kosere kaisha kila kitu, mambo yamekuwa sawa. Tukaingia zetu club kuenjoy na wengine wenye wamekuwa pale washikaji nini. Bwana yako wewe mwenye mlikuwa mnapendana naye. Mimi hapo nilikuwa rafiki yako, sikuwa bwana yako, nimekuwa niko rafiki yako. Tumepanda tu, tumekukodesha, tukakulipa hela yetu, tukaenda kufanya kosere. Bwana yako wewe akapanda juu ya mawivu. Bwana yako amekuwa Lucky Boys Mix. Akapanda, unamjua jina, sitaki kumsema jina. Akapanda, alipopanda akafika pale, akaona kuna katika malinga. Akutaka nini wala nini, akakufikia tu makofi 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 jido, tukasema taua mtoto wa watu. Mimi na mshikaji wangu anaitwa Bob Sele, akaenda akamnyangua akamweka pembeni. Akamwambia ni vitu gani, mbona unampiga usista? Shanela akaanza kulia. Ni vitu gani Shanela? Shanela akasikia haya akakimbia akaenda mshamba. Tukamwambia kaka, mimi vitu havikuagi. Kwa mimi ni demu wangu, mpenzi wangu anapanda huku milimani bila kuniambia kwa nini. Nimeshasikia kama iko na kabwana kangine ke wanachezaga nako mambo ya manani kule Manyarwanda. Sasa aje anapanda milimani bila kuniambia. Ako kabwana kako wapi? Tukamwambia sisi hakuna huyo bwana tujui sisi. Sisi tumekuja kufanya concert, tumemlipa aje acheze bishe. Acha nimfuate. Wakambana. Wakamtoa nje akaenda. Shanela hiyo siku akulaga usiku, usubuhi akaamka akunywa chai, wengine wakasambua misosi kama kawaida. Yeye sasa akawa ni kilio, kulia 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 kulia. Bob Sele akanambia Lolilo, wewe kwenda ukamtizame huyo mwanamke huko ndani, umuulize ni vitu gani, wewe ndio umemleta huko mkonsere yako. Hivi vitu vimetokea, iko mikono yako. Sisi tumeshambembeleza gisi yote vimeshindikana. Sasa wewe kwenda ukambembeleze. Bob Sele mimi nitambembeleza. Kaka weka essay tu. Nikaingia kwenda kwa essay. Nilipofika kule nikamuuliza Shanela, ni vitu gani mbona unabaki unalia? Jana usiku haukula, leo asubuhi haukunywa chai, unataka kujiua na njaa? Sisi ndio tuingie matatizo? Sisi tuko rafiki zako, lazima utuambie ni kitu gani kinakuuzi. Akakataa kuniambia. Nikarudia tena kumwambia, niambie ni kitu gani kinakuuzi, niambie kuna matatizo gani, unataka kitu gani? Oh, je, shaka wewe. Nikasikia huku shaka jewe, mama yangu. Macho akaanza kunitoka, huyu demu mimi si ni rafiki yake. Nikachomoka kwanza nje, nikamwona Bob Sele. Bob Sele bikwa, Bob Sele akaniambia bwana, vipi amesema aje yule mtoto atakula? Ameniambia ngo, oh je shaka wewe. Bob Sele akaniambia kubali huyo mtoto atakuja kupata matatizo, mtoto wa watu huku tutafungwa si wote.
Mimi kusikia kufungwa la, nikasema hapa tutaingia mbimba. Nikaingia ndani. Nikamwambia bwana, ni vitu gani ushakiki? Nikamrudilia emo. Je, shaka wewe? Ushaka jewe? Yego. Nikamwambia mimi si niko rafiki yako. Nguje shaka wewe gusa. Okay, ndakwemereye basi nta kibazo. Uranyemereye? Nikamwambia ni lakini utakula eh. Nikaenda kaleta vyakula akala. Alipokula tukateremka Bujumbura. Tulipofika Bujumbura tukamdepose kwa barabara Nyakabiga. Tukamwacha pale, lakini akanambia uzozecho kuntemberera muhira, utakuja kunitembelea kesho nyumbani. Nikamwambia ni wapi? Akapanionyesha ni pale. Nikapaona, nikamwambia sawa, nitakuya kesho. Kesho nikaenda na huyo mshikaji wangu Bob Sele, lakini akabaki mgari. Akanambia wanakwenda kalumalize wewe mwenyewe huko. Mimi kufika pale na bunda bunda nini, nikaona katoto kaita, wewe njoo hapa. Chanela wanga, kamuite. Chanela akaja. Kuja tu akanishika mkono, akuya akaniingiza mpaka uani. Kuniingiza mpaka uani, nikamwona mama yake, nikamsalimia mama yake. Akachukua kasonga akaweka chini kama nakumbuka. Nikaika kukasonga na yeye akaika kukangine. Mimi nikawa kale katabureka. Saa kidogo nikaona mzee wake anaingia. Mrefu hivi, babake alikuwa mrefu la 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 la. Sasa kama umekaa kukasonga unamuona kwa urefu hivi. Mama yangu nikamwona anaingia mzee. Akaniambia aha, ndakwifatiye rero. Kunaambia tu vile nikasema mama yeye na mzee. Ngo ubu rero numvana ngaha. Na nimekupata sasa. Nikasimama kwanza. Oi, chara hazi, nikamwambia kule panakuwaga shamba shamba kama ulikuwa unalima sijui kurengarenga. Nikataka kwenda kule, ule mzee anaziwia hivi. Nikitaka kuja huku, ule mzee anaziwia hivi. Sijui gisi nimempiga chenga hivi. Nikampita chini ya miguu ule mrefu hivi. Akanikimbiza na mimi gari, Bob Sele ameshawasha gari siku nyingi. Mimi nikakimbia, ule mzee akapiga kingumi hivi, akapiga ngumi kwa kioo, mimi nimeshaingia mgari tukawachi. Na kufika nyumbani nikasema mimi Lolilo nikirudia kwenda kuona mwanamke mwenye sijui nitaluona. Hivi hivi pakapita kama kitu cha 30 minutes hivi. Tukaona tulikuwa tuko mrepetition, tulikuwa tunafanya nyimbo inaitwa Ibuka. Sasa tulikuwa na kidogo tulikuwa tunafanya fanya pale uwani. Na wengine watoto wanawake watacheza munani mwiyo clip. Sasa kidogo nikaona katoto kanaingia uwani. Au katoto kasema bana Lolilo kuna demu wanakuita yuko hapa nje. Mimi kusikia demu nikasema demu ni nani? Washangazi zangu wamekuwa pale uwani. Wakanitizama kijicho, unajua washangazi zetu tena. Na nimekuwa nikingali peti. Mimi kuchomoka nje nikamwona baba yake na Chanela. Nya, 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 nya. Kutizama hivi na mama yake na pamoja na Chanela kasema leo sasa papa ananipiga. Unajua wazazi wetu wamekuwa kali sana. Nikasema sasa baba, uone hao wazazi wamekuja hapa na huyu mwanamke. Si mimi si nikogotea hivi vitu. Nitamuona leo mzee atanidunda. Sasa kidogo nikataka kurudia nyuma, Chanela akanibana mkono. Kuna kibazo. Mama yake akaanza kukunambia, na kibazo uratubabarira, urabona bijya nibisanzwe, urumva hariyo malentendu yari yabaye. Nikamwambia mama, malentendu gani mimi mzee ametaka kunidunda, amenikosa na ngumi kukio. Bana, mimi naona hivyo vitu havitawezekana, mimi na huyu mtoto atoka marafiki, mimi naona kama Chanela akaanza kulia. Murabona rero muriko murabona ibintu byanje. Baba yake ndagusavye Mungu nukuri kw'Imana ndagutakambiye na kuomba vraiment. Problem unaona mwenzako yuko analia. Vraiment utanisamee, mimi sikuwa nataka kukupiga. Nilikuwa nakufananisha na wengine babandi wanakujaga kujaga pale. Sasa mimi ule Chanela sana anaanza kulia, shangazi akasikia kilio akachomoka nje. Shangazi kuchomoka tu, wewe Lolilo umefanya nini mtoto wa watu? Mungu wangu, nikasema baba vinafikia kwa papa juu papa nilikuwa namuogopa sana. Chanela akaanza kulia, unamuuliza aseme. Mama yake akasema nta kibazo, ndumva hariyo malentendu yaciye gusa abana bagenzi. Shangazi naye Kirundi akipandi. Kweli ni bagenzi kweli, ni bagenzi. Nikamwambia shangazi, acha kuongea mambo ya Kirundi hapo utanikemesha. Ni marafiki, ni marafiki. Akamshika Chanela akamuingiza uani. Wazazi wa Chanela nikawasalimia wakaenda kwa amani. Nikarudia ndani, lakini mimi na yeye pakawa hakuna tena kale ka relation kenye ka urafiki kamekuwa kako kama zamani. Akaanza kujisogeza sogeza. Sasa hapo jamani, kuna upididi wenye uko hapo. Mimi ameniambia kama nimemshika kwa nguvu. Tutizame kwanza vizuri, tuisabie bien. Mtoto mwenye amezaliwa mu 88, wa 88 mpaka mu 2005 ni miaka mingapi kwa hapo katikati? 17 ans.
Anasemaga amezaa iko na kenza, ni uongo. Amezaa iko na 17 ni wa 88. Alafu tena kingine kitu, mimi unasikia kama mimi sikumbana kwa nguvu, amenikuta mpaka kwetu Buyenzi, amekuja na wazazi wake, na unasikia kama wazazi wake amekuja kumsemea juu tuwe marafiki. Sasa mimi namuomba Chanel anitoe mkinywa, sirudi tena kunisema kama mimi Lolilo niko PDD, kama mimi Lolilo nimemshika kwa nguvu. No, tizameni haya mapicha niko nawaonesha, tizameni haya mapicha hapo. Utanipa miaka mingapi? Na yeye utampa miaka mingapi? Anachukua wale wa bwana wake wananitukana, wanafanya nini, wajinga wale. Eti mimi sijui nimekuwa na miaka 25. Hiyo miaka 25 watizame hiyo miaka 25 imekuwa niko nayo hapo wakati tunafanya hiyo nyimbo. Nao watu wako wananitukana wanafanya nini? S'il vous plaît, sitaki hayo maneno, tuachane wazima. Nasikia umeenda kutangaza kama mimi unatangaza sehemu zote kama nimejirudisha kwa mtoto, kwa sababu nimesikia kama wamemtolea kishika uchumba. Alhamdulillah. Unaona mimi Lolilo kweli na umaskini gani wa kukimbilia kishika uchumba mimi Lolilo. Alafu tena istoshi, nasikia unaenda unasema kama mimi na menace mtoto, nimeenda kumenase mtoto. Eske pale penye nimeenda mimi sikuwa najua hata kama iko pale. Mimi nimeenda pale kumtizama, kumwambia mama yangu mdogo. Nilikuwa namngojea mwaka mzima, amekuwa iko Canada. Kwa sababu hivyo nimempa mtoto. Hakuna mwingine mwenye nimempa mtoto. Nimemfuata pale. Mimi kufika pale nikamwambia mama, nikagonga, mama akafungua mlango. Nikamwambia mama, mimi ndo nimekupa mtoto wamlee. Akanitika. Mimi ndo nimekuwa nafanya madepense yote. Nikamwambia aje mtoto, saa unataka kuondoka unaenda, unampana kwa mwenye hamkumkupa, mpaka anaenda kubebeshwa mamimba, anatolewa mshika uchumba. Mimi baba yake sijui. Hivyo vitu vyote ni makosa kunafanya, ni vitu unanikosea mimi. Mtoto aliposikia hivyo akatoka kule ndani, amekuwa yuko ndani kabisa mshamba, akatoka kule anaanza kunitukana mimi. Mimi nilipomuona nikaikaa kimya, akaanza kunitukana, we nani? We ni nani? Umenisaidiaga nini maisha? Umenileaga nini? Mimi nikakaa kimya. Petit frere vikawa viko vinamuuma. Petit frere amekuwa pale, roho ikamuuma. Petit akataka kumfuata mpige, nikamwambia achana nayo, yuko na mimba, labda ni mimba iko namhangaisha. Akaendelea kunitukana, akanitukana matusi mengi tu mabaya mabaya, roho ikaniuma, nikatoka mimi nikaondoka. Uko nasikia? Mimi sikwenda kumenase mtoto, wala sikuwa najua pale, nilikuwa najua iko kwa mama yake mdogo, kama nikanyosha kama ni wapi sijui, anyway nabisikiaga hivyo. Sasa mimi hicho ni cha kwanza. Cha pili, Shanela, aje wewe unaweza kunitumia watu mimi waje kunimenase? Aje unaweza kunitumia watu waje mimi kunitia oga, eti wanaweza kuniua, eti wanaweza kunipiga, eti najifanyaga niko msazi, wananitukana mimi, ni wasazi kunishinda mimi. Wewe Shanela, au ndogo zako unaona kweli wanaweza kunifanya kitu mimi Lolilo kweli nikiamua mimi Burundi yetu hii. Alafu kitu kingine, au wajomba wake wenye nasema ni wajomba zake. Sasa mimi umenitupia iko na 2 mois. 2 mois wamekuwa wapi wajomba zake? Sasa mimi wewe nimekuwa nambeba kwa masomo, nahangaika kuimbaza, napanda nateremka na mtoto wangu amefikia kusoma. Maziwa yenye amekuwa nakunywa kwa sababu nimekataga kumnyonyesha mtoto, amekuwa nakunywa France Lait. Eske wewe mkone nunua mtoto amenikutesher sana, nimekuwa nalipa hivyo vitu vyote nimekuwa najilipa hiyo kupanda na kuteremka, wewe unachukua mtoto kwanza. Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa mimi natukanwa, mimi Lolilo natukanwa na wamaa mkwe wa watu, wamaa mkwe wa watu wanatukana mimi, mtoto wangu iko anabomoa maujumba ya watu. Alhamdulillah kweli. Hivi Shanela, wewe mama gani mwenye ana huruma? We ni mama gani mwenye unaweza kulala na mwanaume gomu diaspora, unalala na mwanaume, ukimaliza kulala naye unauzisha na mtoto wako alale na ule mwanaume? Hivi kweli uko mama weye kweli? Uko na akili? Uko binadamu? Uko kidudu jua faranga eh? Uko binadamu we Shanela kweli? Unalala na mwanaume, ukimaliza kulala na mwanaume, mwanaume mkubwa wa miaka yetu na wenye wanashinda miaka yetu, unalala nao, ukimaliza kulala nao unachukua mtoto wangu wewe, mtoto wangu unampana jua faranga. Niko na mapreve hapa, wamama huku wamenitumia.
Na faranga zinapita msimu yako. Simu yako niko hapa na ma screenshot. Uone sawa wanaume jinsi ni wajinga, wanakutumia franka wakishalala na wewe wanapiga ma screenshot wanaweka. Sasa wabibi zao sasa wanavigundua, wanatumia mama zao. Vimejaa msimu yangu. Uko mama gani? Alafu najidai mtoto wangu ananiuziaga manguo, anauzia na mdogo wake. Kufaranga gani? Anatumika wapi? Hivi uko na akili? Uko na diplome gani? Umeanguka vibaya kweli, umeangukia pua. Wewe unachukua mtoto wako unamuuzisha wa kutumia franka mlimikashi, uko unasikia? Alafu unajidai eti mtoto wako anakupendaga, anakuuziaga, mko wa jamaa, mko washikaji. Wewe Mungu atakulipa hapa hapa duniani. Deja kwanza ameshaanza kukulipa deja wewe. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Hiyo familia yenye uko unakimbia yemu, wanakutia mu maneno, wanakutumikisha. Ile sio familia yako. Ile sio familia yako Shanela, ni familia yangu mimi. Wako wanakutumikisha. Sasa wale hata kama nishwane nao, hata nifanye nini, sipendagi mimi kuweka familia yangu marezo sosio. Ninakujibu tu wewe kwa sababu wewe ndio umeanza kutembea manani yote. Ma TV online yote. Unasema kama mtoto sio wangu, mwana amenywa na nyina. Si wewe ndio umeanza. Sasa acha tuweke vitu hadharani vyote. Ile ni familia yangu. Mimi hata nishwane na wale wanasema wandugu wakishwana, shika jembe ukalime. Wakipatana, chukua kitunga ukavune. Sababu si tuko wandugu, hata tulane, hata tupigane visu, hata tufanye nini, tunabakia tuko damu moja. Sasa wale wanakutumikisha tu. Haya mambo nataka tuyamalize. Mmesema kama mimi Nasor bin Salum Ahmed, mtoto wa Salum Nasor, mjukuu wa mzee Nasor Salum Ahmed, Premier Dino. Kuanzia hii leo, hii tariki ya leo, isabia. Kuanzia leo sasa nataka nikwambie,
Kuanzia leo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2026.
namtolea radhi tokea leo, namtolea radhi. Rahma sio mtoto wangu, namtolea radhi siku baba yake mpaka siku nitakufa, sio mtoto wangu. Ayo mahari yenu sijui ayo nani mmeshapana, sijui manini hayo kishika uchumba hizo, sina shida nayo. Ujue kama sina shida, pesa niko nayo ya kwangu inanitosha. Unanisikia? Sina shida hata mnirudishie hata franka 5 mdepense ze mimi nimefanyaga, nimelipa milioni, kwa sababu hamwezi kuzipata, hamwezi kupata franka mimi nimesha depense kwa ule mtoto. Sasa kuanzia leo, narudia tena, kuanzia leo huyo mtoto namtolea radhi, sio mtoto wangu, namlani na wababu zangu wote wenye wamenitangulia wote wanamlani, namlani kama sio mtoto wangu, namlani watoto wenye atazaa walaniwe, watu watamfuata nyuma na walani wote. Alafu Mwenyezi Mungu ye mwenyewe hapa hapa atalipa hapa hapa. Nimemlani kwa nini? Amenivulia adabu, ananitukana mwatu, ananitukana, ananiona kama mimi ni mavi, mbarabara akiniona anajinisonya, ananitukana, amenionyesha kama mimi sifanyi kwenye hii dunia. Kila penapita mimi sifai, lakini Mungu sio Hasani wala Hussein, atanilipia hapa hapa duniani. Sio mtoto wangu. Jina la Nasoro hana tokea leo mpaka siku nitakufa. Lakini atake mzazi, mimi Lolilo, atake mzazi akiingiza tena akili akarudisha akili kama mzazi, hiyo parti naiweka kumzazi, akija akaomba msamaha tena pana kwangu tu, akaja na wewe mama yake mwenye hauna akili nzuri, mkaja pamoja mkaenda kwa marezo sosio kama jinsi mko mnafanya, mkaenda kwa marezo sosio mkaomba msamaha, mkaomba na wansentre wangu wote wa huko juu wote wenye walionitangulia, mkawaomba msamaha, wa babu zangu, wa bibi zangu, wa shangazi zangu, mkawaomba msamaha, ndo nitatoa hicho kikomo na kulani mpaka siku takufa na vyako vyote na wadesanda wako wote na maisha yako yote na yalani. Nimemaliza. Sasa tunaingia mwezi Ramadhani. Huyu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa journalist, hata tukitoka Ramadhani, Sitaki mrudie kuniuliza vitu vya kuhusu hao watu wawili. Nimeshawafuta kwenye kichwa changu, nimeshawafuta kwenye familia yangu, hawamo. Alafu kitu kingine, niko na watoto hawa wanne, watoto wangu ndo niko nao, sio watano tena, wanne ndo watoto wangu. Huyu amenivulia adabu. Au watoto wanne wenye niko nao, mwenye atataka akioze kunitukana wala kuniambia vibaya wala kunichezea kama gisi wako anatania, na yeye nitamfikishia ndoto zake. Kama anataka kujitoa watoto wangu, nitamfacilitate hizo ndoto ziwe real, ni mlani na yeye nimtoe katika watoto wangu, na nimemaliza.